Mama. Mama. Mama, mwite mzee. Mwite mzee mara moja mama.
Kuna nini?
Mama, mwite kwanza mzee.
Baba Zebu! Baba Zebu!
Vipi hapo? Kuna mtu kaibiwa?
Ninavyozungumza na nyinyi hapa, sijui ni mzima au amejeruhiwa ama amekufa kabisa.
Wewe baba wewe, hebu jitulize kwanza. Unamzungumzia nani na nini kimetokea? Unajua wewe ni mwanamume wewe. Hebu jitulize kwanza, utatua na pressure sisi wazazi wako.
Zebu jamani, umesikika tu mlio wa risasi pa! Yule mshenzi amempiga Zebu risasi. Jamani Zebu wangu jamani. Jamani Zebu wangu jamani.
Zinaongea ueleweke. Zebu wako, Zebu wako. Haya, na sisi tulomzaa tusemeje sasa?
Sawa mwanangu, hebu tufanyie mpango basi hata wanauli tupate usafiri ili tupate kufika hapo nyumbani. Tumbo la uzazi linanikata mwenzenu.
Ajabu. Mama kuna mwambia huyu katampa nani akusafiria usafiri kweli? Ana hela ya kulipia huyu. Wewe uone aliyesimama hapa mbele yetu ni ndugu yake na matatizo. Ametoka huko muta na mabala nuksi na mikosi.
Baba Zebu, tunaongelea kuhusu masuala ya uhai wa mtoto wetu. Huyu ni mtoto wetu Zebu. Unaenda kuongelea masuala yako binafsi. Hivi hujioni una mvi wewe? Unashindwa hata kuwa na hekima.
Basi jamani, basi. Wewe nenda katutafutie usafiri wowote. Ukipata bajaji, boda boda, sababu ya pote yetu.
Ulitamani kuniua. Unatamani nisiendelee kuvuta pumzi katika hii dunia. Sawa. Shika. Bunduki hapa ipo tayari. Unaweza ukanishuti nikafa kama ulivyotaka, na damu yangu ikawa juu yako. Shoot me. Ila kabla hujanishuti, nitazame kwanza machoni, na kitu ambacho utakiona katika macho yangu si kingine bali ni upendo wa dhati. Shoot me. Huu mlio wa risasi uliosikika hapa ni mkubwa sana, hivyo ni lazima polisi watafika hapa, na watafika hapa kwa ajili ya uchunguzi. Na wakifika hapa, kitu cha kwanza kukichukua ni hiyo bunduki. Na wakishaichukua hii bunduki, kabla ya kusikiliza stori zako, watapima kwanza alama ya vidole. Na alama za vidole ambazo zitapatikana katika hii bunduki ni za kwako baby girl, kwa sababu mimi nimeishika hii bunduki kwa kutumia gloves. Kwa taarifa isiyo na umuhimu sana, alama ya vidole vyako hapa duniani unamiliki wewe peke yako, havifanani na mtu mwingine.
Kwa hiyo unataka kunigeuza mimi mbuzi wa kafara kwenu? Si ni wewe ambaye ulisema kwamba unanipenda?
Ninakupa machaguo mawili mke wangu: usalama wako wa kudumu ama ukweli ambao hakuna mtu atakusikiliza. Ni mimi ndo nitachagua, aidha kulizima hili so ama nikiamua kukaa kimya, basi milango ya gereza itafunguliwa na atakayeingia gerezani ni wewe mke wangu.
No. Please. Please ya kwenu. Tafadhali usinifanyie hivyo.
Zebu, kuanzia dakika hii utatabasamu kwa ajili yangu, utanipikia chakula kizuri na utakuwa mke wangu kuanzia sasa. Na I think ukaanze kunipikia chai kwa sababu nina njaa sana mke wangu.
Nimekuelewa.
Well, usifikirie kumpigia simu Dante kumwambia jambo hili. Na uhakika jamaa yako sidhani kama anajua chochote kuhusiana na alama za vidole hapa duniani.
Loin de toi, je n'arrive plus.
Mahaba yamenishi,
Chakula tayari.
Asante.
oh mahaba yameniua sana mimi, oh mahaba yamenishika sana mimi, oh mapenzi yananiua sana. I love you, nakupenda, je t'aime. Kwake nishazama, ikazama kwangu, maadui musubiri, mukichoka mulale, kama kuachana musubiri.
Mnayozungumza ni sawa, lakini Master Aquino sio karata ambayo mnaweza mkaisukuma kirahisi rahisi. Ni karata ngumu mno. Lile ni jabali baharini, ni chuma kisicho nasa kutu. Je, kati yenu ni nani ambaye anaweza kukivimbia chuma? Kumtoa Master Aquino kwenye kiti chake sio simulizi wala hadithi za ni nani atamfunga paka kengele. Ni vita kali mno, na ni vita itakayohusisha kila aina ya silaha, huku matokeo yake ya mwisho yakiwa ni damu. Na nyinyi ni vijana wadogo sana, hamstahili kuwaza vita ambayo inahusisha uvujaji wa damu.
Mkuu, lakini hatujajadiliana hilo kwa ubaya. Tafadhali usifikirie tofauti, ila tumejadiliana hilo kwa ajili ya usalama wa gang.
Ukizungumzia gang, basi moja kwa moja unamzungumzia Master Aquino, na ukimzungumzia Master Aquino basi moja kwa moja unakwenda kuigusa gang. Joka, hata hivyo hakuna kitu kibaya ambacho mmekizungumza, bali ni kweli gang kwa sasa imeyumba.
Mke wangu, leo itakupasa ufanye chochote kile nitakachokuambia ufanye, ili mradi hata polisi wakifika niweze kukutetea, na ukienda kinyume na nitakachokuelekeza, basi jela itakuwa inakuita na utaenda kuwezea jela, kwa sababu umeonyesha kutokunipenda. Polisi wakifika hapa, nitaacha tu akubebe bila utetezi wowote, bila kuongea chochote, waondoke na wewe, na wataenda na wewe jela. Na ukifika huko hautaona uwapendao, kwa maana ya kwamba hautamuona mama yako, hautamuona baba yako, hata huyo Dante hautamuona. Utakuwa unatazamana na ukuta ndani ya kiza kinene masaa 24, siku 7 katika juma.
Unataka nifanye nini KP?
Well, nataka unilishe, nilishe mke wangu.
Sawa.
Kula sasa.
Nataka unilishe kwa mdomo.